Konki, konki, konki.
No. What is konki?
It's like new generation in Tanzania.
Eh?
New generation in Tanzania.
Aha.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu ni uongozi wa Azam Football Club kuanzia coach Hans, CEO Abdulkarim Amin, lakini vivyo tunaye meneja wetu Philip Alando, mtendaji wa kila siku wa klabu. Tunaye mgeni wetu Obrey Chirwa. Nadhani jana mmesikia imetrend katika mitandao mbalimbali kwamba Chirwa anakuja Azam Football Club kufanya kazi na sisi, na jana ilikuwa si rahisi kupokea simu ya mtu yoyote kwa ajili ya kuweza kuashua kwa kitu kwamba kiko tayari au bado. Mara nyingi Azam tunafanya vitu scientific, kitu kishakamilika ndo tunawaita tunawaambia, lakini hatufanyi kazi kwa hearsay. Mpaka kitu kikamilika tunawaambia kwamba fulani ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mbele yenu ni Obrey Chirwa. Nichukue nafasi hii kwanza kumkaribisha Azam Football Club baada ya yeye kufanya mazungumzo na uongozi wa Azam wa juu kwa swala zima la kuwepo kwenye timu yetu kama ilivyokuwa kwa wachezaji wengine ambao wanakuja tunafanyia introduction. Kwa hiyo introduction ya leo ni ya Chirwa ambaye tayari ameshaongea na uongozi na ameshakubaliana kuvaa uzi wa Azam Football Club. Baada ya makubaliano hayo, niseme tu kwamba Chirwa ameingia mkataba wa mwaka mmoja na Azam Football Club, na very soon ni kwamba mkataba huo unaanza rasmi ni leo. Kwa maana hiyo Chirwa hapo unavyomuona, wakati wowote dirisha dogo likianza, basi yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafikisha idadi ya wachezaji 27 kwenye Azam Football Club. Still bado tunayo nafasi ya kuweza kuongeza mtu au kufanya chochote kile kushauri wachezaji kama mnavyojua kwamba wangapi wanahitajika. Kwa hiyo Chirwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongezeka kwenye timu, lakini hakuna mtu ambaye afahamu uwezo wa Obrey Chirwa. Kila mtu anafahamu uwezo wake anapokuwa uwanjani na anajua kwamba yeye ni goal scorer. Yeye ni goal scorer, hana mambo mengi. Anachenga, hana nini, yeye ni goal scorer. Akiingia kwenye 18 anapiga, anakupeni matokeo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumepata mchezaji ambaye ni mzuri, lakini kuja kwa Chirwa maana yake ni mapendekezo ya mwalimu wetu Coach Hans ndio ambaye amependekeza kwamba anamhitaji Chirwa aje apate atupe huduma yake kwenye timu yetu ya Azam Football Club. Tunazidi kuimarisha nafasi yetu ya striking force kwenye Azam Football Club. Kama unafahamu kwamba timu ni magoli. Timu ni magoli kwa maana kwamba kila mechi unatakiwa ushinde. Kwa hiyo unashinda vipi? Unashinda maana yake unapokuwa na striking force nzuri kwenye timu yako ambayo ina force muweze kufunga goli. Kwa hiyo anaungana sasa na Donald Ngoma, anaungana na Coutinho pale, anaungana na wachezaji wengine ambao kwenye nafasi ile ya ushambuliaji. Kwa hiyo let's just remind one thing. Mchezaji mpira ili aweze kupata nafasi ya kucheza ni juhudi yake ya mazoezi, na mwalimu akiridhika na performance yake, which means anampa nafasi ya kuweza kucheza, lakini hapangwi mtu kwenye timu kwa ajili ya jina lake. Chirwa atapangwa kutokana na performance ambayo ataionyesha kwenye mazoezi na mwalimu akaridhika kwamba Chirwa anapaswa kucheza kwa namba yake ambayo anapaswa kuicheza. Kwa hiyo niseme tu ndugu zangu waandishi wa habari, Chirwa ameshaingia Azam Football Club kama mnavyoona leo tunamtambulisha, na uongozi wa Azam wote uko hapa, kasoro tu mwenyekiti wetu, lakini makamu CEO yupo, Alando yupo, manager, coach Chance yupo, na mwenyewe Chirwa ndio huyu rasmi sasa leo tutamtangaza kwamba ni mchezaji halali wa Azam Football Club kwa mkataba wa mwaka mmoja kama nilivyokuambia hapo awali.